Kubwa katika ulinzi wa mtoto na haki za mtoto. Amefanya kazi kubwa sana ambayo imelisha jamii na anaheshimika leo. And our bishop.
Wakati nimetoka depo tu ndo nimetoka chuoni, nimeanza kutumikia dawati la jinsia na watoto toka mwaka 2009. Na haswa kazi zangu kubwa ni kuhakikisha wale watoto wasiingie kwenye mkinzano na sheria na wale watoto wasiweze kufanyiwa makosa. Kwa hiyo wale watoto wote waliokuwa wanaingia kwenye mkinzano na sheria nilikuwa nahakikisha kuwarudisha katika hali yao nzuri. Na wale watoto waliofanyiwa ukatili wa kijinsia ni kuhakikisha haki inatendeka juu yao. Na ndio maana kwa sasa hivi tuliweza, kwa sababu kila siku changamoto inatakiwa ibadilishe iwe fursa, na kila siku vitu vinazaliwa upya. Baada ya kuona jamii inakuwa ina changamoto sana, unaweza ukakuta mfano kesi imetokea ndani ya familia na aliyefanya kitendo hicho labda ni mtoto wa baba mdogo ndo amefanya na unaishi naye. Kwa hiyo jamii inaamua ile kesi waimalize nyumbani. Na inapotokea hali kama hiyo, tulichokuwa tunakifanya zaidi ni kuhakikisha ile jamii kuipa elimu ili iweze kuelewa hiki wanachokifanya si sahihi, kwa sababu si maslahi bora ya yule mtoto, kwa sababu wanaangalia maslahi yao zaidi. Na baada ya hapo unakuta wanakuwa wanatuelewa na kesi inaenda mahakamani. Na kulingana na hali hiyo, sio jamii yote ambayo imeshaingia kwenye mkinzano na sheria. Sasa kutokana na hali hiyo, tumeanzisha mkakati wa kupita nyumba kwa nyumba, tunatoa elimu, wa kwenda mashuleni, kuwajengea wenyewe watoto uwezo, kwa sababu changamoto kama hizi hata wewe sasa hivi huko huko unanioje, lakini unaweza ukajua mtoto wako sasa hivi anafanyiwa vitu gani. Kwa hiyo ni hasa kuwajengea watoto wenyewe uwezo ili waweze kukabiliana na changamoto zote za ukatili wa kijinsia. Changamoto zingine ambazo tunaweza tukakutana nazo ni umbali. Mtoto au mtu amefanyiwa ule ukatili wa kijinsia, hospitali ipo mbali sana na yeye halipo, vituo vya polisi vipo mbali sana na yeye alipo. Kwa hiyo hata ule ukusanyaji wa ushahidi unakuwa ni mdogo, na ndio maana tumeweza kuanzisha hivi vituo vya One Stop Center, ambapo kwa Dar es Salaam mpaka sasa hivi tuna viwili, ambapo ni Amana pamoja na Mwananyamala. Hii inaturahisishia pale ambapo anakuwa amefanyiwa ukatili, ni moja kwa moja anafika pale, afisa wa polisi anatoa PF3, daktari yuko pale na ustawi wa jamii wako pale kwa ajili ya kansa. Hii inatusaidia zaidi, lakini bado ni vichache. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba wadau kupitia media hivi, tunazidi kuomba wadau wazidi kushirikiana na sisi hivi vituo viweze kuenea Tanzania nzima, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna vituo 12 tu. Lakini hivyo 12 vinafanya kazi vizuri zaidi kuliko sehemu ambazo hazina hivi vituo. Wito wangu kwa jamii haswa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, tunawaomba sana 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 watupe ushirikiano, na hizi kesi wasipende kuzimaliza nyumbani wenyewe, wazilete ndani ya madawati ya jinsia na watoto ili tuweze kuzishughulikia kulingana na taratibu na sheria zinavyosema. Kwa kweli nalishukuru sana jeshi la polisi kwa sababu wao nao wameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa mimi kuweza kutambulika. Kwa sababu kwanza kwa kuniweka kwenye kitengo hiki na nimeweza kuhudumia kulingana na miongozo na taratibu jinsi inavyotakiwa, na nimeweza kufanya, na ndio maana nimeweza kufikia hivi. Kwa hiyo kwa ndani ya jeshi letu la polisi nalishukuru sana jeshi la polisi kwa kuweza kunifikisha hapa. Bila wao nisingeweza kufika leo nikaitwa Dr. Christine.
Shukuru fadhila yangu, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu wasingeniteua kuniweka katika nafasi hii, sidhani kama ningeonekana. Lakini pili ni jitihada zile za kuwa karibu na wananchi na kwenda kufanya kazi katika jamii. Tunafanya kazi sisi kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo yanayotakiwa katika ilani yetu, inayotakiwa kwenye serikali ambayo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunayafanya. Lakini kuna watu wengine wameona, na watu walioona, tumeona hiki chuo cha LeadImpactUniversity ambacho kiko Colorado, USA. Wameona kazi ambazo tunazozifanya. Mimi ni mmoja wapo, lakini sio kwamba mimi ni ambaye ni bora zaidi. Wako wengi, lakini labda mimi nimekuwa ni kuwawakilisha wengine. Kwa hiyo mimi ninachokitaka kusema ni kwamba tuwe karibu na wananchi wetu, tuwe tunaweza kuwasikiliza, tuwe tunasikiliza zile kero ambazo wao wananchi wanazo na tuzifanye kwa dhati.
Kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ukiamua kuchagua kuwa kiongozi, kwa sababu hiki chuo chenyewe pia ni chenyewe pia cha kuendeleza viongozi, cha kuweka viongozi wawe bora katika taifa lao. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba ni vizuri tukawa karibu na wananchi wetu zaidi na tuwe na wasaidia wananchi wetu au tunawatumikia kwa moyo wetu wote.
Following Jennifer Colman, Daughter of the unit.
Nikisema kupanga ni kuchagua, ni kwamba tuamue kwamba nimechagua kuwa kiongozi na niwe na ethics zile au niwe na taratibu za kuweza kuwa kiongozi na si kingine. Si kazi nyepesi. Kazi ya kuongoza wananchi, ya kusikiliza na kufanya kazi nao siku zote sio nyepesi, lakini nimeonekana.
Next is
Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais amenipa nafasi hii, ndio maana nimeonekana na sitakata tamaa, bali nitaendelea kuhakikisha namwakilisha katika ngazi huku ya wilaya, tamwakilisha kwenye ngazi huku za kata, za mitaa, na tutaendelea kuwa viongozi ambao hatutamwangusha, hatutamtia aibu, ili na yeye aweze kuonekana.
Urbanus Peter Kimeu, daughter of the unit. Daughter of the unit.
Mimi kuonekana hapa kama mkuu wa wilaya, nafikiri na jina la Tanzania limetangazika sasa ulimwengu mzima, limetangazika Marekani, na jina hasa la kwake yeye Mheshimiwa Rais.
Joseph Msongaleli.
Na mmeona hata viongozi walikuja, kansela wa kutoka Marekani, alichokuwa anaongea, alikuwa anaongea tufuate nyayo za Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Joseph Msongaleli.
Na ndio maana hii imefanyika hapa Karimjee, nikukumbusha ile uthubutu, kuwa na uthubutu na kuupenda Utanzania. Na sisi tunataka kusema ni kwamba viongozi na Watanzania wote tuondokane na lile jambo la kuona kwamba tunawategemea watu wa nje ndio watusaidie. Sisi wenyewe tunaweza, tuna vijana wazuri sana, na sisi wenyewe tukiweza kuungana, sina shaka tutaipeleka Tanzania pale inapotakiwa.
Prince Minister
Sina shaka baada ya miaka 10 au 20 au kuja mbele, Tanzania itakuwa ni nchi ambayo inaitwa the first world na sio the third world tena. Ni sisi wenyewe tunaotaka tufanye.
Laheli Gabson Gitu.
Kwa hiyo na mimi naomba kuambia vijana, kina mama na Watanzania wote tuko pamoja, na mimi knowledge yangu na experience nilionayo nitaipata kwa wananchi na vijana wengine, kina mama wengine, wote tuwe pamoja ili tuweze kuipeleka Tanzania mbele na ionekane katika dunia hii ya leo.
Laheli.